Tunamwombea aliona watu watatu wanatoka ndani yake wanaofanana naye. Haya, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza. Nimesema hiyo mistari ndio inakuwa miko, mipaka. Hapo hapo lazima afaulu huyu, lazima awe mtu mzuri. Hayo uliyekuwa umekaa ndani yake na kurudisha nyuma mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, kwa upako nilionao, kwa jina la Yesu nililopewa, maana hakuna jina lingine lililopewa linalotenda kazi, lililo hai, jina la Yesu. Kwa jina hilo kila goti lazima lipigwe la mizimu ama miungu. Narudisha nyuma mistari mitatu, ngazi tatu, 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 ngazi tatu. Hakuna kumkalisha tena kwenye hali ya kufeli. Rudi nyuma! Yesu anamwambia shetani, rudi nyuma, ukikwazo wewe, huyu lazima aendelee mbele. Hizo ngazi nilizoziweka ndio umbali wenu na yeye from now. Haya, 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 ngazi tatu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu. Ninamvusha hiyo mistari kwa jina la Yesu. Vuka, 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 na ukawe sababu ya baraka kwa wengine. Hiyo mistari ninakuvusha hiyo mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, ikawe ni madaraja kwa jina la Yesu. Kila aliyekuwa amekushikilia amekufunga usifaulu, aondoke, aondoke, aondoke. Hili ni agizo. Wewe ambaye ulikuwa umemfunga, out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie. Hiyo mistari mitatu ndio nimekuandikia hapo, hautamkaribia, na ukitaka kumfuatilia umuone tu akiwa mbali yako.